10:44 nipe manjonjo 44.
10:44.
Korani tukufu tuone hicho kitabu kilichotangulia Muhammad avuze ngo nzanira ico gitabo, nawe yabwiwe gute?
Hakika Mwenyezi Mungu
Atangeka wala Imana kumbe 44 1094 1094 havuga gute?
10 94 inasema hivi
Muhammad yabwiwe ngo umviriza 10 10 94 Muhammad akabwiwe n'Imana. Muhammad yabwiwe ngo nimunzanire igitabo cyaje imbere y'iki. Murumva niba muriko muravuga ukuri kiza ariko ngo tugisome. Muhammad rero Imana kiraza iramubwira, imubwira gute?
na ikiwa unayo shaka katika tuliyokuteremshia,
Muhammad abwiwe ngo niwagira amakenga Muhammad abantu bakakuzazanira kubyo twakumanuriye uzugire gute?
Basi wauliza wasomao vitabu katika kabla yako.
Basi kubw'ivyo babaze abasomye igitabo cyaje imbere yawe. Tukufu inasema kitabu gani? Biblia inagusa hapo. Kitabu Mayahudi
Mayahudi na Wanasara ndiyo.
na Manasara. Unasikia? Muhammad abwiwe ngo niwagira amakenga kubyo twakumanuriye uzubaza abantu basomye igitabo cyaje imbere yawe, abo nabo ni Abayahudi n'Abakristo Manasara. Ndio maana Muhammad iyo abakiriho yari kuza kumbaza ulama habibu. Kumbe hamjui kama Manasara ni Wakristo. Baje mama uramara majije. Ni Kiswahili nacho muzi. Mnacheka tu hawa wanajua wasemi. Ye mnatuma na maji mbele ya Tanzania kwe. Buruku kutwambika ibara. Ni muzi Manasara ko abakristo. 213 nipe buryohe somo na maelezo.
Kabiri 113
Kugira ico gitabo mukimenye neza, nimuze murambara maza mama nyinyi ni Waswahili jamani.
113 haravuga ngo
Mbele Mtanzania mnakera.
na Mayahudi husema
Sikiliza, na Mayahudi husema.
Wakristo hawana lo jambo,
Unasikia? Hili ni swali la malumbano, sio shida kwenye malumbano. Mayahudi wanasema ni malumbano hayo. Hata ndani ya Waislamu kuna malumbano, si ndio? Kuna Wahamadia, kuna Wasuni, kuna Washi. Hiyo ni malumbano, si ndio? Mayahudi wanaleta malumbano kusema nini? Endelea.
na Wakristo husema
Na Wakristo wanaleta malumbano kwa Wayahudi. Ehe.
Mayahudi hawana lo jambo, na
Naam. Soma.
ihali wote
Sikiliza, Qur'ani nasema na hilali hao wote, ikiwa Mayahudi, ikiwa Makristo, hao wote wanasoma nini? Endelea.
wanasoma kitabu hicho hicho,
Basoma igitabo icho nyene.
wanasoma kitabu hicho hicho
Ehe. Cha
cha Biblia,
walichofanya nini?
cha Biblia.
Walichoteremshiwa umeruka.
Utuambie kabisa Qur'ani inaijua Biblia au sio kweli? Ni mada Yesu alitoa aya za Qur'ani.
Mimi nataka nitoe faida hapa. Faida ninayoitoa mimi ni kwamba hakuna Mkristo yoyote duniani ambaye anaweza kusimama kutetea maelezo haya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Huyu bwana ameimaliza mada sehemu ya kwanza kwa maneno hayo. Sehemu ya pili akaimaliza tena mada. Nyinyi huwa mnawafuatilia kwa tabu, lakini kama mnawazingatia anayoyasema mtawaelewa, hawa washajua. Akasema Biblia, ili neno limekuja katika Kiswahili, lakini kwenye Kiingereza ni Bible, lakini asili yake ni Biblos. Biblos kwa maana ya mkusanyiko wa vitabu. Unaelewa? Mkusanyiko wa vitabu. Ukishasema mkusanyiko wa vitabu, maana yake vitabu vingi vikiwekwa pamoja, ukichukua gamba ukavifunika vile vitabu, kwa sababu ni vingi vimekusanywa pamoja, ili gamba ndio unaliita Biblia, yani sehemu palipokusanywa vitabu vingi, sawa sawa na kabati. Mle ndani kuna nguo za kike, za kiume. Hakuna mtu atakayevaa kabati, labda awe mwenda wazimu. Kwa kabati likiwekwa pale, sisi hatuwezi kujivunia kabati kwamba tutapendeza kwa kuvaa kabati. Maana yake utaenda kwenye kabati, kabati linakuwa halina kazi.
Kazi yake kuhifadhi nguo. Utachukua nguo katika kabati na kuvaa. Kwa kama Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, na ndiyo maana ndani ya Biblia yote haukuti neno Biblia limetajwa hata sehemu moja, zaidi ya pale juu tu lilivyoandikwa Biblia takatifu. Juu lilivyoandikwa Biblia takatifu, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, vitabu 66 vya Protestant, makanisa haya ya Kisabato, vitabu 73 vya Roman Catholic, vyote hakuna hata sehemu moja ndani pameandikwa Biblia. Pakipatikana katika maneno ya Mungu pameandikwa Biblia. Mimi hapa uwanjani leo nitaacha Uislamu, nitakuwa Mkristo leo hapa uwanjani. Hakuna, na hakuna mtu atakayeonyesha tena. Mimi nitakwambieni mnichongee msalaba mkubwa mkubwa kidogo, uwe mzito, nikiuvaa mpaka napata kibiongo hivi kwa ajili ya kutembea nao. Kama mtatoa ndani ya maandiko kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22, kama mtatoa sehemu palipotajwa Biblia, mimi nitaacha Uislamu hapa uwanjani leo. Mungu hajui wala hakuna sehemu palipotamkwa. Sasa haya ndio mje nayo. Kwa unaposema kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, maana yake Mungu hajateremsha kitabu kinachoitwa Biblia. Ni watu wamekusanya vitabu vingi wakaita Biblia. Sasa hivyo vitabu ni vitabu gani? Na kuulizeni Waislamu na Wakristo mlioko hapa, Torati imeletwa kwa mtume gani? Torati imeletwa kwa mtume gani?
Musa,
Zaburi imeletwa kwa mtume gani?
Daude,
Zaburi imeletwa kwa mtume gani?
Daud,
Injili imeletwa kwa mtume gani?
Yesu.
Biblia kapewa nani? Ili kiwe kitabu cha Mungu, Biblia kapewa nani?
Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee.
29, 47 nipe manjonjo.
29 47 haravuga ngo 29 47 havuga ngo 47 maelezo
Naam. 47. Avuga gute? Ningoga ningoga. Ni isoma na maelezo bana we.
na namna hivi tumekuteremshia kitabu,
Sikiliza, Muhammad anaambiwa, wewe Muhammad, kwanza tumekuteremshia kitabu.
na namna hivi tumekuteremshia kitabu
Wewe Muhammad tumekuteremshia kitabu
cha Qur'ani.
cha Qur'ani. Unasikiliza?
Basi
Sikiliza kidogo, acha kunivuruga. Ndani ya Qur'ani 29:47 inasema Muhammad abwiwe ngo twarakuzaniye igitabo cha Qur'ani. Basi
wale tuliowapa kitabu cha Biblia,
na wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Sasa kukibusaraza, Muhammad alipewa kitabu cha Qur'ani na sisi tukapewa kitabu cha Biblia. 29:47 Qur'ani.
maelezo.
None Imana yatanze ico gitabo cha Biblia atari cyayo, ko muriko muranyoteza.
Muwe mnapunguza utani. Tunapozungumza swala la Mungu na vitabu vya manabii, tunazungumza kuhusu kuokoa roho za hawa watu wanawapigia makofi. Tunazungumza kuhusu ufalme wa milele wa hawa Wakristo ambao mnalazimisha kuwafunika akili zao wakati maandiko yako wazi. Waachieni hawa akili zao ziwe huru kufuata vitabu. Waachieni hawa wajifunze. Unalazimisha Biblia kiwe kitabu cha Mungu kwa maelezo haya? Acheni hivi vitu vya ajabu ajabu. Anakuja anasema Biblia kitabu cha Mungu imetajwa katika Korani, akasoma katika fasiri ya Sheikh Muhsin Barwani, watu wa Biblia. Sasa mfano ndo hata kwanza sio Mungu aliyotaja. Ukisoma katika hiyo tafsiri, Barwani ameweka mabano, ile brackets inaashiria anafafanua lile neno Biblia lipo katika bracket, lipo katika mabano, anaashiria, anafafanua. Vitabu vya kale ni hivi vilivyokusanywa katika Biblia, ndio maana lile neno akaliwekea mabano, hakuliacha lilivyo kama Korani, na ndio maana kwenye Korani matini ya Kiarabu halipo. Sasa leo ndio limekuwa sehemu eti nguzo ya kuegemea hawa wanakuja kutetea Ukristo kwa ajili ya neno lililopo katika mabano ambalo kalifasiri Sheikh wa Kizanzibari wa Oman Muhsin Barwani. Haya mfano ya Korani ingetaja Biblia, ndio nini? Ndio kishakuwa kitabu cha Mungu. Kwani kila kilichotajwa kwenye Korani ni kizuri? Korani imemtaja mpaka shetani, kama mlikuwa mjui. Anaenda wapi? Peponi. Korani kutaja Biblia kwanza haijataja, na hata ingetaja isingekuwa hoja ya watu kutumia. Ukija hapa utupe maelezo yenye uhakika kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, wapi Mungu ndani ya Biblia kataja neno Biblia?
Injili imetajwa, Torati imetajwa, Zaburi imetajwa. Na ukija tena utuambie, tunajua Musa kapewa Torati, Daudi kapewa Zaburi, Isa kapewa Injili, Muhammad kapewa Qur'an. Uje utuambie tena Biblia kapewa mtume nani? Na ndio maana ukiondoa hiyo Torati, Zaburi na Injili, maandiko mengine yote yaliyowekwa katika Biblia yanafanya kazi ya kumtukana Mungu. 7:20 Isaya. Mimi nitatoa aya tatu tu, aya tatu tu.
7:20 Isaya
Isaya. Hapo uje ujibu, je, Mungu anaweza kuwa na sifa hizi? Maandiko ya Biblia hayo. Torati weka pembeni, Zaburi weka pembeni, Injili weka pembeni. Haya yaliyopachikwa pachikwa ya watu wengine yanafanya kazi ya kumtukana Mungu na manabii. 7:20 Isaya.
inasema, katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa na malaika ya miguuni
Naam. Katika siku hiyo Mungu atanyoa nywele zake na atanyoa haya malaika kwenye miguu. Mungu huyo ananyoa nywele zake kichwani na ananyoa malaika katika miguu. Kwa nini?
kwa wembe ulioajiriwa pande za ngambo ya mto.
Tena wembe wenyewe unaenda kukodishwa kwa watu. Mungu anaenda kuwazima wembe kwa ajili ya kuja kunyoa nywele zake na malaika kwenye miguu yake. Anaweza akawa Mungu huyo? Mungu ananyoa nywele kwa wembe na malaika kwenye miguu yake anakwangua. Hasi matusi ya kumtukana Mungu haya? Hivi Mungu mwenyewe akisikia anaambiwa anaenda kunyoa nywele zake na malaika yake ananyoa kwa kiwembe cha kuwazima, anajisikiaje huko alipo? Sio Mungu, manabii wametukanwa, hakuna mfano wake. Hebu soma Mwanzo 9:20 Mwanzo. Angalia manabii walivyotukanwa. Basi tukwambia Biblia sio kitabu cha Mungu, tueleweni. Hebu wale Wakristo wanaompenda Mungu, okoeni roho zenu, njooni katika Uislamu jioni ya leo mpate neema. 9:20 Mwanzo.
9:20 Mwanzo inasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Inasemaje? Biblia inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
akapanda mzabibu,
akapanda mizabibu, akanywa divai.
akanywa divai,
Nuhu ni nabii wa Mungu, akanywa divai, yani akanywa pombe, alafu
akalewa, akawa uchi katika hema yake.
akalewa, akatoa nguo zake zote. Nabii wa Mungu akakaa uchi katika hema yake, watu waone. Watoto wake Hamu.
Hamu baba wa Kanani akauona uchi wa baba yake.
Haya, Biblia inasema nabii wa Mungu kalewa mpaka watoto wanachungulia uchi wa baba yake. Si matusi hayo kwa manabii? Hichi kitabu kinatukana manabii. Wewe nabii wa Mungu eti kalewa mpaka watoto wanaenda wanauchungulia uchi wa baba yake. Maana yake wakienda watahadisiana, ya baba iko hivi. Jamani, tuacheni masiara jamani. Tunapokuja kwenye swala la ukweli, masiara wekeni pembeni. Mungu hajawahi kuteremsha kitabu kinachoitwa Biblia. Maana msitake tuseme sana, kuna mengine tunayafunika funika. Acha hiyo, ili ujue kwamba Biblia sio kitabu cha Mungu na manabii wametukanwa. Ndani ya Biblia Nabii Luti anaelezewa habari zake, watoto wake wawili wa kike aliowazaa mwenyewe, wote kawaingilia na kawatia mimba kawazalisha. Mwanzo 19:30. 30 Mwanzo.
19:30 Mwanzo inasema,
Hivi manabii wanatukanwa, ehe.
Lutu akapanda kutoka Soari,
Lutu akapanda kutoka Soari, ehe.
akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye,
Ndio. Akaenda akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, ehe.
kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Aliogopa kukaa katika Soari. Maliza.
Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
Yupo yeye Lutu kidume na mabinti zake wawili wamekaa katika pango. Ikawaje?
Yule mkubwa
Yule binti mkubwa, watoto wa Lutu sasa wanaanza.
akamwambia mdogo,
Akamwambia yule mdogo wake, akamwambiaje?
baba yetu ni mzee,
Akamwambia baba yetu huyu kashazeeka huyu. Aha.
wala hakuna mtu mume katika nchi
Alafu hapa hakuna kidume chochote hapa akitusaidie. Aha.
atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia.
Atuingilie kama ilivyo desturi. Watoto wa Lutu wanajadiliana, hakuna mwanaume hapa tukafanye naye mambo.
Haya, na tumnyoshe baba yetu mvinyo
Haya, tumnyweshe pombe baba yetu, alafu twende tukaingiliane na baba yetu.
tukalale naye,
Watoto hapo,
ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
ili uzao wa baba yetu tumuhifadhie, tumzalie sisi baba yetu. Hivi wewe kitabu cha Mungu kinaweza ikatoa maelezo kama haya? Acheni masiara nyinyi, kitabu cha Mungu sio kitu cha masiara. Leo kitabu cha Mungu kinatoa historia, Lutu kaenda kukaa mlimani anaanza kuwazini mabinti zake. Kitabu cha Mungu kinachokusudia kutoa mafundisho, watu waende paradise, Kwa kitabu cha Mungu kitoe maelezo kama haya, kinaanza kuelezea eti nabii kakaa anaanza kuwazini watoto wake wa kuwazaa. Acheni mchezo. Okoeni roho zenu. Kinaweza kuwa kitabu cha Mungu hicho mzee wangu? Haiwezekani. Baba anasema haiwezekani. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tunapozungumzia kitabu cha Mungu tuna maana ni kitabu ambacho kinafanya kazi ya kuongoza. Angalia Qur'an, mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe, watu wanajua nguruwe haramu. Mmeharamishiwa pombe na kamari, watu wanajua hivi. Mmeharamishiwa hivi, oeni mnawapenda katika wanawake wa Kiislamu, acheni zinaa, zinaa ni haramu. Kitabu kinakuja na mafundisho, mambo matamu matamu, mafundisho. Leo andiko kama hili kanisani, padri analisomaje kwenye sala? Utasalishia hii. Mfano nyinyi Waislamu ndio ingekuwa Biblia ndio kitabu cha kusalishia msikitini. Haya sasa ndio imamu kasa Allahu Akbar, kamaliza surati al-Fatiha, anakuja surati Luti anawazini watoto wake. Luti akakaa na watoto wake male mlimani, akaanza mtoto mdogo, tumnyweshe baba, leo tukazini naye tupate watoto. Allahu Akbar. Muwe mnapunguza masiara, muwe mnapunguza utani. Tunapozungumza swala la Mungu na vitabu vya manabii, tunazungumza kuhusu kuokoa roho za hawa watu wanawapigia makofi. Tunazungumza kuhusu ufalme wa milele wa hawa Wakristo ambao mnalazimisha kuwafunika akili zao wakati maandiko yako wazi. Waachieni hawa akili zao ziwe huru kufuata vitabu, waachieni hawa wajifunze. Unalazimisha Biblia kiwe kitabu cha Mungu kwa maelezo. Tuseme alhamdulillah. Waislamu tuseme alhamdulillah. Nataka niwasaidie kitu kimoja. Wakristo ukiwaambia Waislamu takbir, neno takbir katika Uislamu ni thawabu, ni ibada, yaani unawaambia mtukuze Mungu. Kwa ndio maana nyinyi mnapata shida mkiwaambia hawa takbiri, hawa wananyamaza kimya, kwa sababu wanapata tabu. Yule anamuona huyu ni Mkristo, ananiambiaje, ananiamrishaje mie takbir? Hajui Allah, hajui chochote. Sasa mimi naitikia takbira ya yule ya vipi? Ndio maana Waislamu wanatulia kimya. Lakini nikisema Muislamu mwenzao wanaitikia Waislamu takbir, Wakristo haleluya. Kwa sababu nyinyi lazima muitikie, sisi ndio watakatifu, kwa hamwezi kutubagua.